Mikono bandia si ipo? Eh? Miguu bandia, mikono bandia, lakini kichwa hakina spare, hakina ubandia, na kichwa kina mawili. Ukipata ajali ukiumia kichwani, aidha uwe nini upoteze kumbukumbu, si ndio fahamu eh? Au ufariki kabisa. Kwa hiyo abiria wako huyo ambaye hataki kuvaa kofia ngumu, kwanza nimesema kwa mujibu wa sheria lazima uvae nini? Kofia ngumu. Lakini abiria akikataa kuvaa kofia ngumu, sio lazima mumpakie, sawa? Wewe una kofia mbili. Abiria yako akifika kuomba usafirishaji, si ndio? Mwambie bwana kuvaa kofia. Hataki kuvaa kofia, mwambie hapa huduma hakuna, sawa eh? Hapa huduma hafanyi nini? Hakuna. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria abiria asipovaa kofia ngumu, shida itakuja kwako, sawa eh? Kwa sababu wewe ndo afisa msafirishaji, na wewe ndo umepitia mafunzo, na wewe ndo Sajenti Asha, nimekuja Mkata, nimekupa elimu. Sasa usipovaa kofia ngumu nitakung'ang'ania wewe, sawa eh? Abiria hana elimu saa nyingine, lakini wewe unapitia mafunzo shule ya udereva, si ndio? Umepewa elimu kwamba bodaboda inaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Sasa kama hataki, basi kataa kumpakia. Na huku kukataa kumpakia, tusilete njaa. Tusilete nini? Njaa. Kwamba wewe mwenzako kamkataa abiria, wewe kwa sababu una njaa, twende huku. Ukikutana na mimi best ni mahabusu. Fine si 10,000 mnaweza kulipa. Mimi ni mahabusu tu, kwani hujavaa kofia ngumu wewe na abiria yako? Sawa eh? Kwa hiyo tuzingatie usalama wa kichwa zaidi pia. Sawa eh? Abiria yako mshauri vaa kofia ngumu, na ikiwezekana mpe faida za kuvaa kofia ngumu, na pia mpe madhara ya kuto kuvaa kofia ngumu. Nyie madhara si mnayajua? Si nimewafundisha? Kwa hiyo mpe faida na hasara. Lakini pia inawezekana sasa sisi wadada wakina mama sisi, si ndio? Ndio tuna hizo changamoto kwamba siwezi kushare kofia, sawa? Mwambie nunua ya kwako. Lakini pia kama inawezekana mwambie tafuta kitambaa funga. Lakini kama hutaki kabisa, tumsusie kumpa huduma mtu wa namna hiyo, kwa sababu kwa sheria ni lazima uvae kofia ngumu wewe na abiria wako, sawa sawa eh? Makusudi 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 makusudi. Unapopoteza maisha, mke anafanya nini? Anaolewa. Unapopoteza maisha, mtoto anafanya nini? Anapewa baba mwingine.
Wale mliopata elimu, niko na afande RTO hapa, nitawaombea leseni sasa mkazipate. Huko tunakoenda baadaye itafikia hatua huwezi kugusa pikipiki, huna nini? Huna leseni. Kwa hiyo tuziandae mapema. Lakini pia swala la kutovaa kofia ngumu naona limekuwa ni tatizo, hamzivai. Ila sasa najua mtavaa kwa sababu Asha kawaambia wake zenu watachukuliwa. Si sawa eh? Si sawa brother? Yani kama uvae kofia ina maana utapata ajali, mke wake atafanya nini? Najua kwa Wazigua hilo ni tatizo, mtavaa sasa.